Sababu na mfano mkubwa tu, kuna baadhi ya wanafunzi ambao tulikuwa tunasoma nao machuoni walikuwa wanaonekana uwezo wao ni mdogo, lakini wanapokuja kufanya CPA wanafaulu. Lakini kuna baadhi yao ambao walikuwa wanaonekana wana uwezo mkubwa, lakini wanapofanya CPA wanakuwa wanafeli na inawachukua muda mrefu sana kupata hiyo CPA. Kwa hiyo kitu nilichojifunza katika CPA sio ugumu, isipokuwa ni namna gani ambavyo umetilia mkazo, namna gani ambavyo unajitoa, namna gani ambavyo umejidhatiti katika kusoma. Kwa sababu wao CPA wanachopima hasa ni ubora na uwezo wako wa kueleza mambo kiuhalisia na kiutendaji zaidi, sio kukariri au kumeza kama ambavyo tumezoea katika elimu zetu ambazo tulikuwa chuoni. Kwa hiyo sio ngumu, isipokuwa kwamba lazima ufanye kwa namna kwamba leo hii ukipewa kazi yoyote ya kufanya basi uweze kufanya ipasavyo na sio kwa kukariri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sio ngumu kivile ambavyo kama watu wanasema, isipokuwa ni namna ambavyo umejitoa na umejidhatiti kuhakikisha kwamba unaipata CPA yako vizuri na mwisho wa siku uwe mtu bora katika utendaji.
Habari, kwa majina naitwa CPA Naomi, ni mhitimu wa shahada hii ya ngazi kuu ya uhasibu. Leo hapa katika viwanja vya AICC tumetunukiwa shahada hii nikiwa mmoja kati ya wahitimu wa shahada hii. Nimejifunza mambo mengi, sio tu leo katika event hii, lakini hata kabla nilipokuwa nikishughulikia na kuitafuta taaluma hii ya uhasibu. Si kwamba ni kitu kirahisi sana au sio kwamba ni kitu kigumu sana, ila ni katika kuamini unachokitaka na katika uwezo wako binafsi. Kikubwa ni kwamba usikate tamaa na maneno ya watu, kwa sababu mtaani maneno ni mengi wanaoongelea CPA, CPA ni ngumu, haiwezekani. Sisi, mimi nikiwa na watahiniwa wangu wenzangu wengi wa leo, ni ushuhuda tosha ya kwamba kila kitu kinawezekana chini ya jua pale tu utakapoamini. Kama leo tumeona pale wapo watu wengi wametunukiwa vyeti vingi na vingi mbalimbali. Sio kwamba tu hao waliotunukiwa ndio wanajua sana kuliko wengine, lakini ni katika kusoma kuna ngazi za kuzidiana katika uelewa na katika mambo kama hayo. Vitu kama hivi vinatolewa ili kuleta motisha kwa wanafunzi wengine kusoma na kujua zaidi. Kama kuna watu wengine huko mtaani wanasita na kujiuliza either waanze CPA au wasianze, mimi nawashauri waanze tu, kwa sababu ni career ambayo itaongeza ufahamu wao, itawatanua na kuwaongezea pia soko lao wao kama wahasibu kutokana na kutambulika na kodi yao hii ambayo ni CPA, na pia kutokana na taarifa za. Kwa hiyo wasisite, wachukue hatua, hatua inaanza leo, hatua inaanza sasa, waamini wanaweza, yote yanawezekana chini ya jua. Asante.
Nimefurahi sana kwa kufikia hii achievement, ni kubwa kwenye maisha, lakini pia itanisaidia katika kuendeleza na kufanya kazi kwa uadilifu na kwa ubora zaidi katika maeneo ambayo nafanyia kazi kwa upande wa uhasibu. Lakini pia kwa ujumbe ambao tumeupata leo kutoka kwa mgeni rasmi, inaonyesha kwamba sio lazima tubase sana kwenye kuajiriwa, tunaweza tukafanya mambo mengine pia sisi wenyewe kama wahasibu, katika kufanya mambo mengine ujasiriamali au kuangalia miradi mingine ya kiuchumi na mambo mengi ambayo yanaendelezwa katika nchi yetu ambayo yanaenda kuijenga nchi. Kwa hiyo itatusaidia kwa sisi wahasibu ambao tumehitimu leo kuweza kutusaidia kupanua upana zaidi wa ajira, sio kwa kuajiriwa tu kwenye maofisi, lakini kwa kufanya hata mambo yetu sisi wenyewe binafsi na kuboresha mahesabu yetu sisi wenyewe.
Naitwa Dr. David Dickson Kiwia, ni Certified Public Accountant na pia ni Governing Council member wa TAA. Pia nilikuwa na graduate IPSAS, International Public Accounting Standards, ambazo ni sheria za kiuhasibu kimataifa. CPA maana yake ni Certified Public Accountant, ambapo ni level ya juu kabisa ya wahasibu ambao wanajifunza sheria za kiuhasibu. Kwa hiyo karibuni sana TAA, mjiunge, chama ni chetu, njoo tukijenge, na kuwakumbusha pia kukaribia katika AGM, yani General Meeting ya TAA kwa ajili ya wahasibu wote. Kwa hiyo karibu sana, unaweza ukamcheki Dawini au kama hujajiunga katika group la WhatsApp unaweza ukauliza namba ya Dawini, utaweza kujiunga vizuri katika group la WhatsApp na utapata update zote kuhusiana na AGM. Kwa hiyo karibu sana, nawakaribisha, usisahau kujiunga TAA. Asante sana.
Tanzania, ukumbi mzima, all CPA equivalent and CPAT.
Vigelegele tafadhali.
Shangilia. Asante, hongereni sana.